Wanaume huwa tunasafiri, lakini tunaposafiri kwa lengo la kwenda kutafuta maisha, huwa tunasahau huku nyuma kama tumeacha wake zetu, huwa tunasahau kama tumeacha familia. Mtu anapokwenda kule anakaa miaka 5, anakaa miaka 10, anakaa miaka 2, 3. Kumbuka kule nyumbani umemwacha mke wako. Mke wako yule kila mwisho wa mwezi unamsukumia mzigo wa pesa. Ile pesa ambayo kwamba unayoituma kwa yule mke wako, kumbuka ananunua chakula, kumbuka ananunua vinywaji, na anapotumia vitu vile anatengeneza shahawa katika mwili wake, na anapotengeneza ile shahawa katika mwili wake huwa anakutamani wewe mume wake, lau utakuwepo ukidhi zile shahawa zake ziondoke. Sasa leo unapokaa muda mrefu ukiwa safarini, ukiwa ughaibuni, kumbuka zile fedha zako ndio zitageuka kuwa fimbo ya kukuchapia wewe mwanamume. Kivipi? Mwanamke yule ataamua kuitumia pesa yako kuhonga mwanamume yoyote ili aweze kumkidhia yale mahitaji yake ya kimwili. Wewe unamkidhia mahitaji yake ya kimavazi, ya kula, ya kimalazi, lakini kumbuka mwili nao unadai. Kwa hiyo atamtumia mwanamume yoyote kumuhonga ile pesa ambayo unayoituma, lengo ili apate kuondoa yale matamanio yake. Wanaume, mtie akili katika hilo inshallah. Wakati mmoja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika utawala wake, akiwa usiku anafanya doria yake, anazunguka, anaangalia raia wake, alisikia kuna sauti inatoka kwenye nyumba ya mwanamke. Mwanamke huyu ni wa kisahaba, mume wake ni sahaba. Mwanamke huyu usiku ambao ni mzito anatoa maneno ambayo ni mazito. Anasema nini? Tatawala hadha al-layl waswadda jawanibuhu wa arraqani alla habibun ulaibuhu fawallahi laula Allahu la shay'an ghayruhu lazu'zi'a min hadha as-sariri jawanibuhu makhafata rabbi wal haya'u yakufuni wa ikrami ba'li an tunala marakibuhu. Sikiliza balagha. Mwanamke anatoa maneno mazito, na huyo mwanamke wa kisahaba ya jamaa anasema tatawala hadha al-lail waswadda jawanibuhu, umekuwa mrefu huu usiku na giza limetanda pambizoni mwake. Wa arraqani alla habibun ulaibuhu, na kumenifanya na kesha sina mpenzi wa kucheza naye, wa kufanya naye tendo la ndoa. Fa wallahi laula Allahu la shay'an ghayruhu, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau kama ingekuwa hakuna kitu chengine isipokuwa huyo Allah, la zu'zi'a min hadha sariri jawanibuhu, ningeamua kucheza cheza kwenye hichi kitanda na mpenzi mwingine, yani kinyume na mume wangu. Huyu ni mwanamke wa kisahaba Sheikh, muda mrefu hajamuona mume wake, amekwenda kwenye jihad, amekwenda kwenye vita, amekaa muda mrefu, anakula, anakunywa, anashiba, anatengeneza shahawa. Anasema makafata rabbi wal hayau yakufuni, kumuogopa yule Mola wangu na ile haya tu ambayo kwamba ndiyo inanizuia mimi, wa ikrami ba'li an tunala marakibuhu, na kuheshimu kipando cha mume wangu kisije kikapandwa na mtu mwingine. Ya salam. Haya, hawa ni wake wa masahaba. Je, wake zetu hawa magumegume alomshinda Mtume inakuwaje? Baada ya kuyasikia maneno yale, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Akaamua kufanya haraka kwenda kwa binti yake ambaye ni Hafsa. Akamwambia Hafsa, nataka nikuulize kitu. Ni baba huyo anamuuliza binti yake. Kwa nini asimuulize mkewe? Anamuuliza binti yake. Binti bado damu inachemka, anajua hili analoulizwa atalijibu vyema. Anamwambia, binti yangu, hivi mwanamke ana uwezo wa kumvumilia mume wake kwa kipindi cha muda gani? Binti akamjibu baba yake akamwambia, ni miezi 6 au miezi 4, haivuki hapo. Miezi 6 au miezi 4. Haya, leo ndo umeondoka, umeenda ni Saudia, umeenda ni Qatar, umeenda ni Dubai, umeenda wapi? Miaka 5 umeipiga. Na huku tunaambiwa uwezo wa kuvumilia mwanamke ni miezi 6 au miezi 4. Yaani hao ndo wanawake wacha Mungu wana uwezo wa kujihifadhi na kujilinda. Je, wake zetu shekhe, umeondoka miaka 5, umeondoka miaka 2, wamwacha mke wako ndani ya nyumba, wategemea afanye nini? Ndio Umar akauliza, huyu mwanamke mume wake ni nani? Akaambiwa mume wake umempeleka kwenye jihad. Basi Umar hapo moja kwa moja akaweka kikomo ya kwamba sitolitoa jeshi zaidi ya miezi 6. Ikifika miezi 4 5, narudisha jeshi nyumbani, jeshi jengine ndo linatoka linakwenda vitani. Kwa nini? Wale waje wakidhi haja na matamanio ya wake zao. Sasa kusafiri sio haramu, unatakiwa usafiri, lakini je, unasafiri yule mke ambaye ulomwacha nyumbani ni mke ambaye wa kukusubiria wewe miaka 4 miaka 5, kwa lugha ya vijana akavumilia upwiru. Mtanielewa tu, lazima wakati mwingine utumie lugha ya kiuni watu wakuelewe kidogo. Sasa kama umeamua kusafiri, hebu jiulize, hapa nyumbani kwema kwa hali hii?